Kwani wewe mshirikina uko huku ndani? Bado uko huku ndani tu, hujaondoka? Si umepata kazi wewe? Si unaweza kujitegemea? Sasa ndani kwetu kwa nini? Eh? Na huko ulikotoka wapi? Usije ukakuta umeenda kumsumbua yule mfanyakazi mpya, kuanza kumfundisha jeuri yako. Nakwambia tena, hatokaa hapa muda mrefu. Akikusikiliza wewe, tutamuondoa kama vile kimpira ambacho kimetelekezwa sehemu ambapo hakuna hata uwanja. Nadhani umenielewa. Wewe ondoka zako, hatukuhitaji tena.
Yaani Kuzo wewe unajisaulisha. Kwani mimi nilikuwa mfanyakazi Kuzo? Ha? Kuzo, mimi nilikuja hapa kumuona shangazi yangu, niweze kukaa na nyinyi makuzo wangu tuweze kuelewana vizuri. Sasa Kuzo, unavyoniambia hivyo, mimi nashindwa kukuelewa Kuzo. Kwani mimi nimekukosea wapi? Kwani mimi naonekanaje Kuzo? Naonekana kama kitu kisichofaa ama naonekana kama vile mdegeje? Vipi Kuzo jamani? Mbona hakuna ninachokifanya? Yaani wewe unafurahia kila kitu kwangu ubaya. Kwani kunani?
Hakuna mtu ambaye amekuita katika nyumba yetu. Kama kukuona tayari ulishatuona. Ulitakuwa umerudi nyumbani kwenu kitambo sana. Sema ni huruma ya mama yangu na baba yangu tu kukuweka hapa. Katika hili jumba tunatakiwa tukae watoto wa mwenye nyumba na wenye nyumba wenyewe. Sasa wewe mwenzetu sijui unatokea wapi. Wewe shangazi yako mwenyewe hakutaki. Unachong'ang'ania kitu gani jamani? Mimi nishachoka kukuona. Kwanza umekaa kibei rahisi kila kitu. Watu wenyewe wanajiuliza huyu nani? Mbona bei rahisi sana? Anatoa nini huko kwenye bangalo?
Kwa taarifa yako Kuzo, mimi hata sijaona vibaya. Bei rahisi mimi ndo mambo yangu, kwa sababu mimi mwenyewe anaweza kaniita hata bei rahisi. Kuzo, nikipata nguo 200 300, lakini naipasi inanyoka vizuri, napendeza kama hivi, kamwili kenyewe kanakubali nguo. Ah jamani, mimi namshukuru Mungu. Sasa Kuzo, sijua unataka nini? Nikanunue manguo ya gharama alafu pia asinipendeze, sasa nitakuwa nimefanya kitu gani? Kuzo, na wewe bwana, wakati mwingine inabidi uwe mwelewa, hujue kucheza na alama za nyakati. Mi hapa sibanduki, naitwa sibanduki, sichomoki, siendi kokote. Mi bado nipo, mbona sana. Kwani shangazi amenifukuza?
Hivi wewe aliyekuambia kwamba una mwili mzuri wa kuvalia nguo nani? Kwa mwili gani uliokuwa nao? Ni huo mwili kama sanamu la Michelini? Yaani uko kama umekatwa ndio unasema una mwili? Sikiza ndugu yangu nikwambie. Na bado jua la kiangazi litakuwakia. Mamangu akawi kukufukuza. Naenda tu kumwambia ujumbe mmoja tu, mama toa hii takataka ndani. Tuone kama hizi takataka zitakaa tena.
Jamani, binadamu hawa jamani, nimewafanyia kazi nyinyi, nimepambana na kazi kama kitu gani? Nimepiga kazi, nimepiga mchomeko kazi kama kitu gani, sijui niseme. Sasa hivi mmepata yule kichwa upara, mnafikiri kichwa denge atakaa muda mrefu? Mwangalie mawenge yule. Ndugu yangu, mtakuja mtanitafuta, mtalia, na kipindi hicho nitakuwa nimepanda bei, nitakuwa nimepanda bei, lakini kuondoka bado siondoki.
Sijui nitafanyaje jamani. Sitaki kumpoteza Robert. Ina maana kwamba nyumba nitakuwa nimepoteza. Lakini pia sitaki kumtegemea Robert. Robert anaweza kabadili maamuzi. Nitaenda kuishi wapi? Kazi nitaipata wapi? Ah, Miriam, nimejiingiza katika tatizo. Alafu nilijua kwamba huyu Justin ni mwanaume kamili. Kumbe mwenyewe hata sio mwanaume kamili. Anashindwa kweli kunitetea. Yaani, hey, Justin sijapata kuona. Ngoja tuone.
Kwani wewe ulikotokea ni wapi? Mbona unavaa makoti makubwa namna hiyo? Jamani, kwa makoti hayo si utatuangushia maji chembe chembe za chumvi chumvi kwenye vyakula. Huku ni mjini, inabidi uvae nguo ambazo zinakukaa vizuri, nyepesi, zisizoleta jua, joto ndani. Sasa hiyo ni kitu gani umevaa? Anyway, nilichokuitia hapa nataka ufahamu taratibu za nyumbani kwangu. Hii nyumba ina taratibu zake. Hauamki tu na kufanya vitu kama kondoo.
Mama, lakini uliniambia kwamba nivae nguo, nijisilibe kila mahali. Hutaki kuona sehemu ya mwili wangu isipokuwa mikono, kichwa na miguu, vile vya kukanyagia. Ndio maana nikaamua kuvaa hivi. Taratibu taratibu nazisikiliza. Lakini pia yule mtoto wako alishanielekeza na kuniambia natakiwa niamke. Alisema saa 9, saa 10. Nianze kazi hapo saa 9, saa 10. Sasa najiuliza saa 9, saa 10 mbona ni mapema sana?
Kweli wewe ni mwenda wazimu. Mimi nilikuambia uvae nguo za namna hiyo? Nilikwambia sitaki uvae nguo za ajabu katika nyumba yangu, lakini sikukwambia ukavae nguo za kuweza kukuua. Sikiliza nikwambie we binti, kama mwanangu alivyokueleza, hapa nyumbani unatakiwa uamke saa 10:30.
Uanze kazi zako. Nitakapoamka mimi asubuhi, sitaki kukukuta tena unahangaika huku na huku kufanya kazi. Nataka niwe nimeshaiona chai mezani, unasubiria kupika chakula cha mchana na kumalizia malizia kazi ndogo ndogo zilizobakia.
Ndiyo mama mwenye nyumba. Kwa hiyo nitaamka saa 10. Lakini kuna lile limbwa likubwa lilikuwa linapiga mayowe. Nikasema kwamba linataka kunila. Limenijua kwamba mimi nimetokea kijijini. Eti mama. Mama mwenye nyumba, na hili lijumba ni likubwa. Wakati walikuwa wanajenga walikuwa wamelifanya nini? Ina maana mama walikuwa wamelibeba kichwani. Najiuliza maswali. Na ni paa kubwa mwe. Yaani mimi sijawahi kuona lijumba likubwa hivi. Kwetu kajumba kadogo tuko wengi.
Nadhani umemaliza kushangaa sasa. Nadhani umeshautoa kijijini, hapa ni mjini. Na pia nataka uwe msafi. Unapokuwa unatoa huduma katika hii nyumba, unatakiwa uwe msafi. Sio umevaa makamba kamba yako matakataka alafu hujaoga kuanzia asubuhi mpaka jioni unakuja kuwahudumia watu. Na mgeni anapokuja unatakiwa uje na sura ya tabasamu. Na pia kumuuliza mgeni anatumia kinywaji gani. Nadhani umenielewa na sitojirudia katika hilo.
Nimekuelewa mama mwenye nyumba. Nimekuelewa vizuri kabisa.
Aisee, mshikaji wangu, mimi nimekuja kukuaga. Unajua kabisa wakati nakaa hapa nilikuwa natafuta na kazi nyingine, na bahati nzuri nimekutana na mdogo wangu wa kike huku, amenitafutia kazi. Kwa kweli sitoweza kuendelea tena na hii kazi ya uvuvi. Kazi ya uvuvi ni ngumu sana mshikaji wangu, lakini nakutakia kila laheri katika mwendelezo wako wa hii kazi. Kwa kweli mimi kwangu naona imeniwia vigumu sana, ndio maana mshikaji nimeamua tu niweze kuondoka na kutafuta vitu vingine vya kuweza kufanya. Lakini ukiwa siku hauna kazi unaweza tu kunitembelea mshikaji wangu. He, jamani mshikaji, nawe waondoka? Yaani nilijua kwamba weye utakaa hapa muda mrefu nikufundishe uvuvi, ujue tatizo lenu nyinyi maji hamjazoea. Basi sisi twashika maji pakacha pakacha na nini na nini, naona weye waogopa, uliokukimbiza weye woga. Ungekaa hapa mbona ungezoea? Mbona sie tayari tushazoea, twachezea maji yani nkwachu, maji waingia, maji wavua samaki, samaki kibwena, ungekaa tu. Natamani kama ningeweza kuendelea kukaa mshikaji wangu, lakini kiukweli majukumu niliyopatiwa na familia yangu ni makubwa sana, hayawezi kuniacha mimi nikaendelea kukaa hapa. Ni lazima niende huko nikawatafutie. Kwa hiyo mshikaji wangu, mimi nikushukuru sana, kwa sababu kama sio wewe mwamba kunipokea, maana yake leo hii mimi nisingekuwa hapa wala nisingekutana na dada yangu kama ungeniwekea ugumu, lakini uliniwekea wepesi tu, ukanipokea vizuri mwana nini, nikakaa kwa amani na nini. Kwa mimi niseme tu nakushukuru. Basi sawa, mie nkutakie kila la heri, lakini hapa pia kama nyumbani, muda na wakati wowote ukikaa huko ukaona mambo tafrani, hapa wapaswa kuja kila wakati, hakuna mtu yeyote ambaye atakuzuia. Kapteni wangu, unaondoka weye? Na ulivyokuwa wajua kupika ugali na vile vichamaki vidogo vile, wapika ugali unakuwa mtamu mwenyewe. Nitakumbuka yani ule ugali wako, lakini mwamba we nenda, nenda kapigane kiume. Eh? Asante sana Jordan. Shangazi yangu mwenyewe jamani. Shangazi unazidi kunawiri, shangazi unazidi kupendeza. Shangazi kama ua ambalo linamwagiwa mbolea, linamwagiwa maji, linawekewa kila kitu, yani namna ambavyo unang'aa. Shangazi, yani hakuna mashangazi wengine. Wewe ndo shangazi mwenyewe, shangazi kiboko yao, shangazi mzuri, shangazi mrembo. Yaani shangazi unavutia mpaka basi. Niambie shangazi yangu, umekuja kuniambia nini bosi wangu jamani? Unajua nikikuona kidogo moyo unapiga ti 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 ti, najiuliza shangazi leo kaja na nini jamani? Hebu tafadhali acha maneno mengi. Ninachotaka kukwambia ni kitu kimoja. Umemwona mgeni amekuja hapa. Sitaki uweze kumsumbua huyo mgeni. Mohana, utaendelea kukaa huku nyumbani kwa sababu nataka uendelee kumfundisha huyu mgeni kazi mbalimbali ambazo ulikuwa unazifanya. Nataka umfunze vizuri. Na mimi ukishamalizana na hilo, nataka uweze kuondoka hapa. Nenda katafute sehemu nyingine ya kupanga. Mimi sitaki watu ambao wanakuja usiku nyumbani kwangu. Tafadhali sana. Hii ni nyumba yenye heshima zake, sio danguro. Shangazi jamani, ina maana mimi shangazi, yaani sasa ndo niseme kwamba msaada wangu umeisha? Yaani unanitema nje kama bigijii. Shangazi wewe, sikiliza nikwambie shangazi, Mimi nina vipaji vya kila aina. Unajua hata kama unataka mimi nikuchekeshe wewe na mjomba, mimi niko tayari shangazi. Lakini usipate kwenda kunifukuza shangazi, mimi nitaenda kukaa wapi? Hata mshahara sijapata shangazi. Mbona nifukuza sana? Mbona nitoa sana hapa shangazi? Eh? Eti shangazi yangu mwenyewe Manyota. Sikukuita nyumbani kwangu, ulikuja mwenyewe. Na pia pindi ulipofika, nilikupa muda mfupi wa kuweza kukaa ili uweze kuondoka. Lakini uliendelea kung'ang'ania. Sasa unataka mimi nikusaidie kitu gani? Mohana, sina mahali pa kuwaweka watu wawili. Hakuna kazi ya wafanyakazi wawili hapa. Ndio maana nataka uondoke. Tayari umeshapata kazi. Na maana yake ni kwamba unaweza kujitegemea. Kwa hiyo usiniulize mimi utaenda wapi. Mimi sio mzazi wako. Sikukutuma uweze kuja mjini huku. Kama walikuwa wanajua una mahali pa kwenda wangekuacha ukae kule kule kijijini. Shangazi, ni kweli hukuniita nyumbani kwako, lakini shangazi, sasa mimi nimeshapazoea hapa nyumbani. Shangazi jamani, mimi hata ukitaka nipande juu yale madude ya kupandishia maji nikaingie kule nioshe, mimi niko tayari shangazi, lakini usinifukuze. Kwa sasa hivi sina maisha shangazi, maisha yangu yana Shangazi jamani, kweli kazi nimepata, na ile kazi mimi nina malengo nayo shangazi. Nisikilize basi anti yangu. Anti mzuri mzuri mwenye mashavu ya kunona.
Hivi nilikwambiaje we kaka? Nilishakwambia uachane na mama yangu. Kaa mbali na mama yangu. Kwani wewe huwaoni vijana wenzako? Eh? Ama unafurahia tu yale mambo ambayo mamangu ambayo anakufanyia? Wewe hautaka uwe baba yangu hata siku moja. Kaa mbali na familia yetu. Mwenda wazimu wewe. Kijana mdogo lakini mwanga. Una kazi ya kufuatana tu na wazee. Unaona rika lako yule. Yule si sawa na mamako. Alafu kwa nini unamfuata hapo nyuma? Una shida gani wewe? Huoni hata haya wewe?
Unajua wewe dogo, sikiza nikwambie. Wacha kukasirika kila wakati. Bi mkubwa wako mwenyewe ana mind mambo yangu kama nini. Sasa wewe unakasirika kama nani? Mimi natoka na bi mkubwa wako, sitoki na wewe. Wewe una nini cha kunifukuza hapa? Eh? Mimi ni baba yako mdogo tu. Hata ukatae ukubali, mimi ni baba yako mdogo. Una chochote cha kuweza kufanya? Eh? Mamako ndo kashanipenda. Na mamako ndo mpenzi wangu. Sasa unataka kufanya nini? Mabinti wadogo wanasumbua. Ah, mazee wazima hawa ndo wenyewe.
Sasa kwa taarifa yako utamdanganya mama yangu, lakini hutonidanganya mimi. Nasemaje? Huku ndani leo hakutokulika wala hakutolalika. Utaondoka. Na huyo mamangu aje hapa niambie kitu chochote. Unajua wewe kijana, kwa taarifa yako, kama ulikuwa unafikiri hii nyumba ni ya mamangu, sio ya mama yangu. Hii nyumba baba kabla hajafariki alimwandikia mdogo wetu Ruthi. Kwa hiyo kama unafikiri kuna kitu chochote ambacho utakipata hapa, mimi ningekuwa ni wewe ningeondoka. Kwa sababu kinachofuata ni maumivu na hakuna kitu chochote ambacho utakachokipata. Mwenda wazimu mwehu wewe. Kijana mdogo lakini mshirikina.
We maneno yanaweza kukutoka vile unavyotaka kwa sababu unajua hunipendi. Lakini wewe tambua kwamba hapa utaendelea kuniona. Huyo babako yuko hapa. Babako si ashakufa? Kama amekufa maana yake nini? Yaani mamako akae tu hivi, akae tu hivi. Eh? Bila kupata mpenzi yoyote. Wewe mimi chuma. Nafanya kazi ndio maana mamako ananipenda. Kwa hiyo mimi ningekuwa wewe ningemshukuru kijana anayemweka mamangu aendelee kuwa hai. Sio unakaa hapa na kunipigia kelele tu hapa. Unanipigia kelele za nini? Wewe umevuta ganja nini?
Sasa kwa sababu unaleta king'ang'anizi cha kuendelea kuwa na mama yangu, nitafanya kila mbinu Ruthi aweze kupewa vitu vyake ambavyo babake aliacha, alafu nione nini ambacho kitakachofuata. Nione mtakaa wapi, washenzi wakubwa nyinyi.
Yaani vita unayoanzisha na mama yako sidhani kama utaimaliza vizuri. Wachana na hiyo vita ndogo ndogo isiyo kuhusu wewe. We mtoto gani wewe? Ushaonaga nani ambaye anapigana na mama yake? Wacha ufala wewe. Namsaidia bi mkubwa wako mwenyewe kazeeka, mashavu yameshuka. Yaani pale namuona bi mkubwa wako lakini kwa kichwa chake nakiona Rihanna. Nadhani unanielewa. Kila wakati umejikumbata na kujisinyasa, umejikumbata na kujisinyasa. Mke wangu analalamika hata huku dukani kwenyewe huna chochote unachokifanya, hakuna pesa. Haya, nimekuja kuchukua jibu langu. Na sitaki uniambie kwamba hapana. Na kama ni hapana, nenda kapaki vitu vyako na kuweza kuondoka sasa hivi. Kwa sababu sitoweka muda wa majadiliano wala wa masubiriano. Umesikia wewe binti mdogo? Kitu kidogo tu, kitu kidogo tu ambacho ungekuwa umenipa dakika mbili, kitu chenyewe kinakaa hapo mguuni, hakina kazi yoyote. Ningekuwa nimeshaachana na wewe.
Nakuheshimu sana baba, lakini kwa nini unaniwekea mazingira magumu ya kazi? Eti baba, ni kweli biashara haijaenda vizuri, Lakini hiyo haimaanishi kwamba mimi ndio chanzo cha biashara kutokwenda vizuri. Angalia kuna mvua. Na pia watu kwa sasa wanunui nguo. Ni kama msimu umemalizika, zinatoka lakini moja moja. Kwa hiyo mimi nitafanyaje? Baba tafadhali. Mimi sina kitu chochote cha kukupa. Uamuzi utakaofanya mimi niko tayari kuweza kukubaliana na hilo. Kwa sababu mimi siwezi.
Hiyo heshima utapeleka kwa wazazi wako ambao wameshindwa maisha wakakuleta wewe uje ufanye kazi hapa. Lakini mimi ninachotaka ni hicho kitu ambacho unacho unaweza kunipatia. Kwani kina ugumu gani kuweza kunipatia? Kwani inaondoka nacho? Si kitu unatumia dakika moja tu na kuondoka. Eti wewe binti, unajua mambo ambayo unayoyafanya, ugumu unaofanya ndio utakao kufanya uteseke. Ulifikiri unakuja hapa kusaidiwa, hapa ni kituo cha watoto yatima? Ama ulisikia kwamba hapa ni Msalaba Mwekundu? Mimi ninachotaka ni hicho kitu. Kama uwezi, nenda kaandae mabegi yako.
Ipo siku mzee wangu utapata mtoto, naye mtoto wako wa kike atateseka kama unavyonitesa mimi. Baba, mimi sikupenda kuwepo hapa, na kama babangu angekuwepo na tumai kabisa nisingekuwepo hapa, lakini kwa sababu umeamua kunikejeli kwa shida nilizokuwa nazo, mimi niseme tu nashukuru na sina lolote la kufanya. Mimi nitaondoka. Kama Mwenyezi Mungu ameniandikia na kuniahidi kwamba nitaweza kuyamudu ya maisha peke yangu, nitaweza.
Hilo ni dua la kuku, haliwezi kumpata mwewe hata siku moja. Nenda kabebe vitakataka vyako, unavaa nguo kama za maiti.
Ndugu yangu, mbona umevaa msweta hivyo jamani? Utakuja kuanguka jamani, joto mbona? Wewe ni joto kumbe. Jamani, binadamu wa ajabu. Mimi mwenyewe nimevaa hivi kwa sababu naona joto. Wewe mwenzako mkuu kama yani? Eh? Vipi tena jamani? Masweta wewe utavalia kijijini kwani kwenye baridi? Lakini huku mjini jamani, mambo jamani ni nguo nyepesi. Eh? Au unataka ungae kwa haraka? Mbona sielewi? Sasa utapikaje hivyo? Ati wewe.
Sasa wewe si umekaa uchi? Wewe si uchi wa mnyama? Yaani unatembea yaani hizi mabega zote ziko huko nje. Mwanamke haruhusiwi kuonyesha mabega. Kule kwetu ukionyesha mabega, yaani unawatamanisha, wanatetemeka. Ta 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 ta. Mama anasema, wewe dada wewe, mimi nikivaa hivyo hivyo ni utupu. Unatembea utupu. Jamani, nitakavae nguo bwana. Hii nyumba sina wavulana.
Kwani shogangu umetoka Sigibi? Hiyo Sigibi tena Sigibi kituo cha tatu. Ndugu yangu vipi? Alikwambia mimi nimekaa utupu nani? Wewe unaniona utupu hapa? Eh? Utupu unaujua? Ndugu yangu utupu huko katikati ya miguu. Huo ndio utupu. Lakini mimi hapa nimevaa nguo. Mbona nimependeza sana? Ndio mambo ya kijijini. Wewe, shangazi ameniambia nije nikuelekeze kupika mboga. Ndio maana niko hapa. Nitakuelekeza pia kuvaa mavazi. Maana hayo mavazi uliovaa ndugu yangu mpaka ifike jioni utakuwa unanuka kama ndama aliyezaliwa leo.
Mbona mboga mimi nimeshapika? Nimemwambia mama mimi najua kupika. Si yale maboga kuchemsha chemsha tu. Mimi nimeyachemsha nikamwagia huko na maziwa ili watu waweze kupata nguvu. Nimeweka na maziwa. Yaani nimekuwa ni mchuzi mzuri. Leo watakula na kujiramba. Nadhani watakuwa wamepata chakula ambacho hawajawahi kukipata. Wewe mimi napika wewe. Nyumbani kwetu wananisifia. Kwa kupika. Mwambie mama asiwaze hayo.
Hebu kwanza, hayo maziwa umeweka wapi? Na hayo maziwa umeyatoa wapi? Maana mimi ninavyojua huku ndani maziwa hamna. Usikute umekamua manyonyo yako wewe ukaja ukaweka kwenye mboga. Ndugu yangu, hiyo mboga gani ya kuchemshwa? Eh? Hey, nishaona kiama. Umechemsha mboga ukaweka maziwa? Ulikuwa unanyonyesha mboga?
Kumbe wewe ni mshamba. Si nimekuta maziwa kwenye kidude kale kadogo. Sijui alikuwa anakunywa yule msichana wenyewe. Alikuwa anakunywa akabakiza. Mimi nikasema haya maziwa sasa tutayatumia kwenye mboga. Ndio hapo sasa nimekuja kuyaweka kwenye mboga. Kamboga kamekuwa kazuri. Kamboga kakuchemsha ni afya. Kwani ulikuwa hujui hilo? Nyinyi hamuoni tu watu wa huku mjini hata kunenepa hamnenepagi. Ukila kamboga kakuchemsha ukaweka huko na tumaziwa na tumafuta twa kutosha. Unanenepa.
Makubwa haya jamani, upishi mpya mjini umeingia. Upishi mpya mjini umeingia. Shangazi leo nakwambia atawamba ule mdomo kama nauona. Nionje hiyo mboga mie. Mboga ya kumpa mtu nguvu. Hey.
Mohana alikuagizia hapa. Natumai wewe ndo Nestori.
Ndiyo, ndo mimi, lakini nilikuwa najaribu kumwangalia, sijamwona sehemu yoyote. Yuko wapi? Kwa sababu aliniambia kwamba tuweze kukutana hapa aweze kunipangia majukumu yangu ya kazi, lakini simuoni. Kwa hiyo napata wakati mgumu kujua kwamba Mohana yuko wapi.
Karibu mwaya, ameniambia nikupokee. Mohana hajafika bado, lakini atakuja muda sio mrefu. Kazi umepata. Ha, kumbe kakake ni mzuri namna hiyo. Na kweli umetoka kijijini? Mbona una ngozi ya kuteleza namna hiyo jamani? Kama vile sio wa kijijini. Nimefurahi kuweza kukuona. Natumai kwamba na wewe utakuwa mchangamfu kama alivyokuwa Mohana. Bila kuwa mchangamfu hapa kuna mambo mengi. Utaweza kweli kazi ya baa? Manake Mohana anaiweza kwa sababu amechangamka na anaielewa vizuri, na bado kidogo tu atakuwa meneja.
Nitaweza tu dada yangu, sijawahi kufanya, lakini nitaifanya vizuri. Kama mdogo wangu ameweza kuifanya vizuri, mimi kakake ni nani nishindwe kuifanya vizuri? Nashukuru kwa kunipokea vizuri, na usijali, nitaenda kukaa pale nje ili niweze kumsubiria Mohana aweze kufika. Sikujua kama anachelewa namna hii. Kama ningelijua, ningeweza kumpitia kule kule ambapo anakaa ili niweze kuja naye. Na sitaki kukusumbua, wewe unaweza tu kuendelea na majukumu yako.
Ndugu yangu, hata unisumbui. Unisumbui chochote. Yaani hapa hata nilikuwa sina kitu cha muhimu cha kufanya. Na leo wateja ni wachache, sio wengi kama kipindi kingine. Kwa hiyo tayari nimeshawahudumia na tayari tumeshajipanga katika kuwahudumia. Mimi nimefurahi kuweza kukuona. Angalau sasa familia ya kina Mohana inaendelea kukua. Na najua Mohana atafanya kazi kwa bidii na hataondoka hapa kwa haraka kama amekuleta wewe. Kwa sababu tokea Mohana amekuja, yani naona mabadiliko ya ajabu. Hata meneja wetu hatunyanyasi tena.
Nafurahi kusikia sifa hizo kwa dada yangu mdogo. Kiukweli ni mtu anayejituma na huwa anafanya jambo lake na kukamilisha kile alichokipanga.
Wewe ni kitu gani hicho umevaa?
Kashindiria amenipa yule dada mwenye maneno mengi, ameniambia kwamba nivae kwa sababu ya tujoto, ili nisiwapikie chakula kikachanganyika na chumvi chumvi nyingine. Niweze kuvaa aka kashindiria, niweze kuvaa na eti hapa mjini sio utupu. Hii ni nguo ambayo unaweza kuvaa kama blauzi. Sasa mama, dada, mbona unauliza nguo yangu?
Hivi Mohana na akili timamu kweli? Yaani amekupa sidiria wewe uweze kuvaa, alafu unaniambia umevaa kashindiria. Ndo nini hiyo? Sikiliza nikwambie wewe binti, hii ni nyumba, sio danguro. Nina mume na watoto wangu, unatembea hivyo maana yake ni nini? Nitakupiga sasa hivi. Naomba nikifumba macho, nikifumbua, nikute umeshatoa hiyo takataka. Sitaki kuiona. Uvae nguo zenye akili timamu, mbuzi wewe.
Mama, nitakwenda kutoa. Kumbe kanidanganya. Sasa kwa nini kanidanganya jamani? Kanaambia kasindiria nako ni kanguo. Kumbe kasindiria nako si hata kanguo kanini? Ah, yule dada nimejua kwamba ananipenda. Kumbe ananidanganya. Amenidanganya sana. Mama, naomba nikatoe aka kasindiria kabla baba hajatamani na kutetemeka.
Wewe ni mpumbavu. Atamani kitu gani? Una kitu cha kutamani wewe? Una kitu cha kutamani? Mwili mbovu kama kitu gani? Tena usije ukajidanganya hapa. Pumbavu wahidi wewe.